Siku moja baada ya wahudumu wa kufanya usafi katika hospitali ya rufaa ya Thika kugoma kufuatia kutolipwa mishahara yao ya miezi 7, wagonjwa katika hospitali hiyo sasa wanatizamana na zimwi la kuugua ugonjwa wa kipindupindu. Mafundo ya taka na vifaa vya kutoa matibabu ambavyo havijaoshwa ndiyo taswira inayokukaribisha katika hospitali hii ya rufaa ya Thika. Hii imewalazimu baadhi ya madaktari kuondoka kazini mapema hii leo baada ya kupata vyumba vya afisi zao vikiwa chafu.
Na hizo ngiri 10 yenyewe wanaipiga.
Katikati ya utata huu ambao huenda ukalemaza huduma za afya katika hospitali hii ya rufaa ya Thika ni kutolipwa kwa zaidi ya wafanyakazi 60 usafi kwa miezi 7. Wafanyakazi hao wanalalama kuwa wamekuwa wakipewa ahadi tupu na waajiri wao kuhusu malipo yao.
Sasa shida yetu ni kukalishiwa tu mshahara, na mkienda kudai mnaambiwa governor hajatoa nini, hajatoa pesa. Tunawaambia si alisema kwa news ametoa pesa ya tenders na contract. Anasema juu yeye ni politician, he can say anything. So sisi tunataka tu watupatie mishahara yetu ya miezi 7, ndio hata mwenye aliingia kazi jana ama mwezi huu wa December na November apate haki yake.
Si tumegoma ndio tupate pesa yetu kwa miezi 7. Tumeishi bila pesa kwa miezi 7. Na sasa sisi tunataka pesa yetu itoke kwa yote miezi 7. Hatutaki deni hata moja. Kama ni kazi tunarudi, tunataka pesa yote.
Saidia theater haki siku safi. For now hizo siku mbili tumekuwa tumegoma, I think ni jana na leo. Ya, takataka zitakuwa zikitupwa, choo ni chafu, side ya ndani pia, but tu nikisema ni ati hadi kuna nuka hata damu nini, ni kuchafu. Kuchafu. Na mimi ndio nakuwa responsible sana kuosha huko, ku clean vizuri.
Hali hii imesababisha wengi wao kukosa chakula na hata kufungiwa nyumba zao za kukodi, huku wakibadili hospitali hiyo kuwa makao.
Landlord amefunga nyumba, haupati do. Landlord wengine ni wavumilia. Ukipata ati do wenye wanapata pesa ati hata kwa ni ya miezi 2, unalipa landlord yote inaisha. Hata hakuna kujisaidia. Wengine wanaamua kulala tu kwa hosi, mwenye wana kwao.
Huu ukiwa mwiba zaidi kwa wale ambao wana wao wapo shuleni, kwani wanahitajika kulipa karo, chakula na hata mavazi.
Juu tunapitia mengi, mashida, watoto shule, nyumba kulipa, chakula, mpaka hatukulangi Christmas. Hakuna wakati tushawahi lipwa pesa wakati wa Christmas. Huwa tunakula na shida kila wakati. Tunaosha, tunafagia, tunaendea wagonjwa chakula, kazi ya aina hiyo yote. Ile ngumu ngumu ndio sisi tunafanya, lakini pesa hatupati.
Wafanyakazi hao ambao walionekana kujawa na hamaki wamelalama kuwa licha ya kuwa na mishahara midogo, usimamizi wa hospitali hiyo bado umedinda kuwalipa.
Okay, sisi kwa side yetu, sisi kama Neru, sisi by the end ndo tunafanya job mingi na sisi ndo tunalipwa the less. Like sasa inakuwa ni 10K, NHIF, NSSF ukitoa inabaki dhao.
Hata saa zingine wako na madharau, wanatuambia sisi ni wezi juu tunaweza aje kukuja kutoka nyumbani kila siku na hatuna pesa. Wao tu hao tu wakubwa wanatuambia hivyo. Na ikiwezekana hata huyu governor, hawa ma accountant awaangalie sana. Awaangalie ndio wanasema governor hajatoa pesa.
Hygiene yenyewe itapungua kwa sababu hakuna mtu wa kuosha, hakuna mtu wa kuendea wagonjwa chakula, kufagia kunakaa tu kila mahali ni uchafu. Kwa hivyo ndio hata sisi tunaona hiyo kazi ni sisi tungeweza tu. Na sisi ni wa maana juu hata hatuangaliangi mgonjwa. Sisi hatusemi mgonjwa ni mbaya. Sisi tunataka pesa juu obvious ukifanya kazi lazima huwe na umeshiba.
Hii inajiri siku chache baada ya gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kutoa hakikisho kuwa ni kweli wafanyakazi wa usafi katika hospitali hiyo hawajapokea mishahara yao kwa miezi 7 sasa.